Mbosso Khan kwenye kitengo cha familia yake, wazazi wake, amekuwa kipaumbele sana na ni msanii ambaye anapaswa kuigwa. Tumeshuhudia wasanii wengi sana wazazi wao wakiishi maisha magumu na maisha ya kawaida, huku wasanii wakiishi maisha mazuri sana. Tuna listi ndefu sana, sema siwezi nikakutajia kwa hii siku ya leo, lakini Mbosso Khan, hebu tuseme tu ukweli kwamba anastahili pongezi na ni msanii wa kuigwa. Licha ya familia yake kuweza kupata majanga kwa miezi iliyopita, kuweza kupata ajali ya gari, lakini still Mbosso Khan ameendelea kuonyesha mapenzi ya dhati mara baada ya kuweza kuwafanyia surprise wazazi wake, kuwanunulia pia nyumba, lakini pia na gari lingine. Tunafahamu kwamba alishawahi kuwafanyia hivyo na wazazi wake walikuwa na nyumba mpya ambayo walijengewa na gari ambalo walilopewa, lakini mara baada pia ya ajali iliweza kutokea hivi karibuni, still Mbosso Khan ameendelea kuonyesha kwamba yeye ni mtoto na wazazi wake wanastahili kile ambacho yeye anakipata. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo wasanii inabidi waweze kufuatilia na kuweza kujifunza kutoka kwa Mbosso Khan, ambaye yeye ni msanii mwenye umri mdogo, lakini anachokifanya hata hao wasanii wa kongwe ambao walishawahi kupata pesa nyingi hawajawahi kuwafanyia wazazi wao kama hivyo. Tuna listi ndefu sana ya wasanii ambao wazazi wao wanaishi maisha ya kawaida sana. Nikianza kumsema msanii kama Rayvanny Vanny Boy, msanii wake kiuhalisia, yani Mac Voice, naweza nikasema kwamba wasanii hao wote wawili Mac Voice pamoja pia na Rayvanny ni wasanii wawili kwenye lebo moja, lakini hebu fuatilia wazazi wa Mac Voice na wazazi wa Rayvanny, maisha wanayoishi kiuhalisia, wale wanaoelewa na wale ambao wanafahamu zaidi kuhusu mama mzazi wa Raymond Mwakyusa ama Rayvanny, maisha anayoishi ni maisha ya kawaida sana ukitofautisha pia na utajiri alionao Rayvanny